Tazama mvua siku mbili ilivyoichakaza Dar. Barabara ya Tegeta yafungwa. Tazama mvua siku mbili ilivyoichakaza jiji la Dar. Hivyo ndivyo alivyosikika mkazi mmoja Tegeta jijini Dar es Salaam wakati akiangalia athari kubwa iliyosababishwa na mvua zinazoendelea kunyesha maeneo mbalimbali jiji la Dar es Salaam tangu alfajiri ya jana Jumamosi. Mvua hizo zimesababisha kuharibika kwa makazi ya watu na miundombinu ikiwemo barabara na madaraja. Mwanahabari wetu Richard Bukosi alifika eneo la Tegeta na kukuta kati ya barabara zinazokatiza daraja la Tegeta toka Mwenge kuelekea Tegeta ikiwa imefungwa kufuatia kuharibika sehemu ya daraja la Tegeta na kubakia inayotokea Tegeta kwenda Mwenge, hivyo kusababisha magari yote kutumia njia hiyo moja na kusababisha msongamano mkubwa wa magari yote yakigombea kupita njia moja. Pamoja na kuharibika kwa daraja hilo, nyumba zilizopo pembezoni mwa mto huo zimeonekana kuharibiwa vibaya na maji ya mto huo, huku zikionekana kama magofu, huku zikiendelea kuporomoka. Wakazi waliokuwa wakiishi nyumba hizo wakiwemo watoto na mifugo yao walionekana kuhaha huku wakiwa na simanzi nzito kutafuta sehemu za kujihifadhi wakati katika kipindi hiki kigumu cha maisha yao. Sehemu zilizobaki za nyumba hizo nazo zilionekana kuendelea kuporomoka kufuatia ardhi ya makazi hayo kuendelea kumomonyoka na maji hayo kuendelea kuchemka, hali ambayo wakazi wa maeneo wamesema haijawahi kutokea kwa miaka ya hivi karibuni. Habari imeletwa kwenu na mwandishi wetu Richard Bukosi ambaye anaendelea kusaka taarifa za athari za mvua hizi zinazoendelea kunyesha na kuwaletea watazamaji wetu. Kwa habari zaidi endelea kufuatilia Global TV. Nikusihi mtazamaji wa Global TV, kwa update zaidi unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ambapo Instagram na Facebook ni Global TV, Twitter ni Global Habari. Mimi ni Mwanahi Mpati.
Daraja limeyumbayumba lakini mwanangu
Imeyumba hili? Ah, hili pale liko imara sana.
Sana yani kabisa hivi. Japo tu ndio kama limeletwa jabali likawekwa.
He, mbona mbio mbio Bakipeto kuliko na kigiza hiki? Ona umetaka kuniangusha. Utakuja kunivunja miguu mwenzangu.
Samahani Bimdasha. Unajua nilikuwa naangalia mashindano ya kombe la mchangani. Sasa nikakumbuka mke wangu atakuwa amesinzia pale kwenye kiti. Si unajua mjamzito yule.
Kwa hiyo nawahi ukamwekea chakula au?
Hapana. Nataka nikamshushie neti kwa ajili ya kumkinga na mbu anezao malaria.
Ama kweli mahaba ni uwe. Ha. Napenda sana wanaume wakishirikiana na wake zao kutokomeza malaria. Hakikisha kwamba mke wako anatumia chandarua chenye dawa kila siku, maana malaria ni hatari zaidi kwa wajawazito.
Ni kweli Bimdashi. Unafikiri nani anataka kupoteza familia yake kizembe?
Wahi baba, wahi, wahi.
Haya kweli.
Haya, wahi.
Haya.
Jamani. Ama kweli somo limewaingia wengi. Yaani mpaka ameacha kwenda kuangalia mpira.
Zero Malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Tangazo hili limeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Malaria. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 199 bila malipo.